Refu mashabiki na wanachama walimisi kusikia Eliza akiuzungumzia mpira wa miguu. Shabiki kindakindaki na mwanachama wa Young Africans. Hii leo tumepata wasaa wa kumtafuta na kuyadadavua kiundani mengi ya kimichezo. Tetesi za usajili nyingi zimezima. Yawezekana Young Africans wamesema sasa basi majembe yaliyoingia inatosha. Eliza, habari za muda huu?
Salama kabisa.
Sasa hivi kimya sana.
Unajua unapoingia vitani hautakiwi kumpa mpinzani wako silaha zote. Unajua hata unapompa mbinu tayari unakuwa umempa silaha. Kwa hiyo mimi nadhani ndio staili tuliochagua kuitumia tunapoenda kumkabili mpinzani. Kwa hiyo tumechagua kukaa kimya ili tuweze kujifua taratibu taratibu, ili mpinzani atakapokuja tuweze kupata jinsi gani tunaweza kumkabili.
Imani ya ninyi wanachama na mashabiki, pengine mnaamini ya kwamba bado kuna majembe yataendelea kudondoka kwenye viunga vya Jangwani ikiwa dirisha la usajili bado liko wazi?
Ya, kwa sababu bado dirisha la usajili liko wazi na bado hatujamaliza. Yaani ndo kwanza ukisema kwamba kama ndo unaenda Kariakoo basi unatoka Makumbusho, bado hata faya hujafika. Kwa hiyo ndo bado tunaendelea kupeleka moto. Yaani tunapiga nje na ndani. Bado tunaendelea kufanya usajili tutakaohakikisha kwamba timu yetu inaenda kufanya vizuri, kutetea mataji iliyoyabeba ndani na kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, sehemu ambayo imekuwa ni ngumu kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo ili uweze kuibomoa Young Africans, anza kubomoa kabineti ya Young Africans inayosimamiwa na Engineer Hersi, ndio utaweza kubomoa kikosi. Lakini kubomoa kikosi alafu uongozi ukauacha, bado lazima ufeli tu.
Eliza, hatimaye mmemtambulisha Mohamed Hussein siku ya hapo jana, nadhani juzi kwa mkia jana usiku. Mmemtambulisha Zimbwe Junior, kapteni wa Simba Sports Club, aliyekuwa kapteni wa Simba hivi sasa amejiunga na wananchi. Ingizo lake ndani ya kikosi cha Young Africans, mnaona ya kwamba atakwenda kupata nafasi ikiwa tayari anakuta pale watu wako kwenye nafasi moja kwa moja, na wengi wamekwenda na kuhoja kusema kwamba wachezaji ambao wanatoka Simba ambao waliimbwa sana kwenda kikosi cha Young Africans, hatimaye yote wanakwenda kupotea na kuteketea kabisa. Wametoa mfano moja katika wachezaji akiwemo Mohamed Hussein, Jonas Gerard Mkude, hivi sasa yeye amekwenda ndani ya kikosi cha Young Africans. Unatarajia pengine atakwenda kuwaka kama ambavyo alikuwa akiwaka kwenye viunga vya Msimbazi na mwendelezo wa performance bora na kupata nafasi kwenye kikosi cha Young Africans?
Kwanza ni yeye jitihada zake zitakazomfanya kuweza kumshawishi mwalimu ili aweze kumwamini moja kwa moja kwenye kikosi cha pili cha kwanza. Na kitu kingine unatakiwa utambue kwamba mchezaji yeyote wa Simba anayetoka Simba anakuwa ni bora akiwa Simba au anakuwa ni bora against timu nyingine, lakini sio against Yanga. Anapokuja Young Africans ni lazima aweze kupambania namba na kuweza kumshawishi mwalimu aweze kuwaweka waliokuwepo benchi ili yeye aweze kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Hiyo hali
Usajili wa Shabalala ni usajili wa kisiasa?
No, sio kwamba ni usajili wa kisiasa. Young Africans sasa hivi haina siasa kwenye usajili. Inachofanya ni kuboresha, kuendelea kuboresha kwenye maeneo ambayo yalionekana kwamba yamepwaya. Young Africans kubeba ubingwa haimaanishi kwamba yeye hakuwa na mapungufu kwenye baadhi ya maeneo. Alikuwa na mapungufu, lakini ni vile ambavyo mpinzani alikuwa ameshindwa kutambua mapungufu ya Young Africans yako eneo gani ili waweze kuyatumia, waweze kunufaika kupata matokeo.
Lakini Eliza, wamekwenda ambalo wamesema kiko wapi kwa Chama, kiko wapi kwa Mkude, leo hii wanakurupuka tena kwa Mohamed Hussein.
Yaani nani ambaye anakurupuka? Hakuna kiongozi anayeingia sokoni kutafuta mchezaji ili hali huyo mchezaji anakuwa ni mbovu. Na mimi sijawahi kuamini katika mchezaji mbovu, ila huwa naamini katika kuadapti mazingira kwa uharaka, kule unakotoka na huku unakokuja. Haijalishi ni ndani ya nchi au ni nje ya nchi. Na mwalimu uliyetoka aliyekuwa anakufundisha afu kuja kwa mwalimu mwingine, ni vile utakavyoyapokea au utakavyopokea approach za mwalimu, jinsi anavyotaka ufanye, alafu uweze kumpa kitu sahihi kwenye eneo la kazi. Kwa hiyo mimi nadhani Mohamed Hussein ni yeye kuja kupambana kwenye viwanja vya mazoezi, kumuonesha mwalimu ubora alionao ili aweze kuwa chaguo la kwanza kwenye kikosi cha mwalimu wa Young Africans.
Kwa tathmini ya kawaida umemtazama Mohamed Hussein akihudumu ndani ya kikosi cha Simba kwa miaka takriban 11, lakini katika mechi hizi mbili za Stars kwenye mashindano ya Chani tumemuona pia akicheza katika kiwango cha hali ya juu, ni mwendelezo wa kiwango chake bora. Kwa tathmini ya kawaida ukimtazama unaona ya kwamba anakwenda kupata namba moja kwa moja ndani ya kikosi cha Young Africans?
Kupata namba moja kwa moja ni kitu ambacho ni ndoto kwa mchezaji yeyote anayetokea Simba. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wote wanaotoka Simba wanakuja Young Africans. Hata ilikuwa hivyo kwa Clatous Chota Chama. Watu wengi walisema kwamba Clatous Chota Chama akienda Yanga anaenda moja kwa moja kupata namba, lakini alifika akaanza akawa anaanzia benchi. Kwa nini? Kutokana na ubora wa wachezaji walioko Young Africans. Ndio maana unaona kikosi cha Young Africans aliyekuwa anaanza na aliyekuwa anaanzia benchi wote walikuwa wanaelekeana viwango. So ni jukumu la Mohamed Shabalala kwenda kwenye viwanja vya mazoezi kumthibitishia mwalimu kwamba nahitaji kukaa kwenye kikosi cha kwanza na kuwathibitishia Young Africans kwamba hamkukosea kunileta kwenye kikosi cha Young Africans au kwenye timu yenu, ila ni ubora wangu na umakini wangu na umahiri wangu uliosababisha nyie mkaweza kuniapproach na kuweza kuja kujiunga kwenye kikosi chenu ili nije kuwapa huduma yangu na ikaja ikafiti. Lakini kama hatoweza kubato kwenye viwanja vya mazoezi, atapitia wakati mgumu kuweza kujishindia namba kwenye kikosi cha kwanza.
Wewe uwezo Shabalala bado uamini Eliza na wewe?
Shida sio uwezo wa Shabalala, bado siamini. Naweza nikakwambia ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji mzuri against nani? Au ni mchezaji mzuri kwenye timu ipi? Ni mchezaji mzuri alikuwa kwenye kikosi cha Simba kwa sababu walikuwa na uhitaji sana kuliko ilivyokuwa kwa Young Africans. Kwa sababu Young Africans amechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Hakuwepo Shabalala, lakini waliweza kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Wanaukimbilia au wanaenda kutafuta ubingwa wa mara ya 5 mfululizo. Hawakuwa na Shabalala, umeelewa? Kwa hiyo ni kuendelea kuimarisha kwenye eneo baada ya eneo, kwamba kwenye eneo la upande wa kushoto tunatakiwa tuwe na wachezaji kuanzia wawili mpaka watatu ambao wanaelekeana uwezo. Atakayekuwa anatoka na anayeingia wasiwe wanapishana kwa distance ndefu kwenye uwezo. Kwenye eneo la ukabaji iwe hivyo hivyo, na kwenye eneo la ushambuliaji iwe hivyo hivyo. Kwenye maeneo yote kuhakikisha kwamba kila eneo anayekuwa anaingia na anayetoka wawe hawapishani kwa uwezo au kwa performance. Kwa hiyo mimi nadhani bado Shabalala anayo kazi ya kufanya kwenye kikosi cha Young Africans, kwenye viwanja vya mazoezi, kumthibitishia mwalimu kwamba ninao uwezo wa kuanza kwenye kikosi moja kwa moja ili ajishindie namba, na hawa wengine kinaboka wakawa wanapambana kwa ajili ya kumtoa Shabalala.
Eliza, umezungumza vizuri, lakini tukigusia swala lingine, msemaji wa Simba Sports Ahmed Ali amethibitisha ya kwamba wachezaji wao wako 7 katika timu ya taifa na wanashiriki mashindano ya Chani. Lakini ukijaribu kuhesabu wachezaji ambao wametoka kwenye timu ya Simba Sports hawafiki 7. Hii ina maana gani? Ni kama anawaweka watu kwenye maswali, wachezaji wao ni wapi na wapi? Na kumbuka kuna baadhi ya nyota mbalimbali, nyota muhimu wa timu ya taifa ya Tanzania akihusishwa na Simba, pengine kwenye orodha ya wachezaji hao 7, kwa maana ya kwamba Faisal Salum miongoni mwa wachezaji hao 7 ambao amewazungumza.
Simba kumchukua Faisal Salum ni mfuko wao utakavyozungumza. Unatakiwa utambue Azam wanahitaji bilioni 1 na milioni 200 ili kumwachia Faisal. Wakati huo huo Young Africans inahitaji bilioni 1. Wakati huo huo Faisal mwenyewe anahitaji sign fee shilingi milioni 800. Kwa hiyo ni lazima Simba awe na bilioni 3 mpaka na pointi 1 kuweza kumng'oa Faisal kutoka Azam kuweza kumpeleka kwenye viunga vya Msimbazi. Unajiuliza, je, Simba wanayo bilioni 3.1 au pointi 2 kuweza kumng'oa alafu ambaye ni mchezaji mzawa?
Wametoka kuingia mkataba wa bilioni 20 juzi tu hapo.
Shida sio kuingia mkataba wa bilioni 20. Hata mkataba ulioisha, hata mkataba na Jayrutty wameingia mkataba bilioni 33. Waliwahi kuingia na Mbeti mkataba wa bilioni 26. Umewasaidia vipi? Ndo wale kina Paoma Lijobe walioletwa. Kwa hiyo shida sio kuingia mkataba mrefu au mkataba wa pesa nyingi na baadhi ya kampuni. Shida ni huo mkataba utakunufaisha vipi? Wameingia mkataba wa bilioni 20 kwa muda wa miaka mitatu kama sikosei, ambayo ni sawa almost bilioni 6.1 kila msimu kwa muda wa miaka mitatu. Kwa maana kwamba sasa hiyo bilioni 20 walioingia na Betway haimaanishi kwamba itakuwepo kwa ajili ya usajili tu. Kuna maendeleo mengine ambayo Simba anatakiwa ayafanye kupitia hizo fedha. Lakini je, ili waweze kumchukua Faisal, wanao uwezo wa kutoa bilioni 3 kumkabidhi Azam ili Azam aweze kumpatia Faisal milioni 800, Azam waweze kumpatia Young Africans bilioni 1, alafu na wao wabaki na bilioni 1 na milioni 200, kwa sababu mkataba walioingia baina ya Young Africans na Azam, na hata msemaji wa Azam alithibitisha kwamba sisi hatuwezi kumuuza mchezaji alafu Young Africans wakachukua pesa kubwa wakati sisi ndio wenye mchezaji.
Hiyo bilioni 1 ya nini? Lakini Eliza, mwanzo Msemaji huyo huyo ndio alikataa hicho kipengele, akasema hicho kipengele hakipo na wao watakuwa wajinga kiasi gani waingie mkataba wenye kipengele kama hicho.
Ili Sasa hapo ndio unatakiwa umfate yeye kwamba kwa nini awali alisema kwamba hamna kipengele kama hicho, alafu sasa hivi amekubali kwamba hicho kipengele kipo.
Eliza, mashabiki wa Simba Sports Club wanasema jezi za Young Africans kama manyoka nyoka hivi. Jezi zako ni kali. Umesikia kwanza dongo hili?
Shida sio jezi inayocheza. Shida ni performance ya wachezaji na quality ya mchezaji mmoja mmoja uliowasajili kuja kupambania hiyo jezi. Kwa hiyo unaweza ukawa na jezi yako bora alafu mwisho wa siku ukafungwa.
Lakini ukirudi kwenye ubora wa jezi Eliza, lakini unakubali
Ni kama walivyoenda kuweka pre-season Misri, na mara nyingi wamekuwa wanaenda Misri, wameenda hadi Uturuki, lakini wamekuja wamepigwa mara 5 mfululizo. Kuweka pre-season Uturuki, kuweka pre-season Misri haimaanishi kwamba utakuja ubebe ubingwa.
jezi ya mpinzani ni kali kuliko jezi yako.
Ni kali kwa upande wao wao, kwa sababu mimi jezi yangu bado haijatoka.
Lakini wewe unaionaje jezi ya pre-season kwa jezi ya pre-season?
Jezi yangu mimi haijatoka. Kwa hiyo jezi yangu mimi ikitoka ndo nitajua kwamba ubovu wa timu wa jezi yao uko wapi na ubovu wa jezi yangu uko wapi, au uzuri wa jezi yangu.
Tuzungumzie hizi za pre-season.
Pili, mimi huwa naangalia material, siangalii nakshi ambazo zinawekwa, umeelewa, kwenye jezi. Mimi naangalia ubora wa tilio la jezi fulani. Tilio ili uweze kuthibitisha kwamba lina ubora wake ni lazima uiguse ili uweze kujua tilio la jezi ya Simba na uweze kujua tilio la jezi ya Young Africans.
Lakini kimuonekano
Mimi kama mimi muonekano sasa wewe unazungumzia nakshi zilivyotengenezwa au jinsi ilivyonakshiwa ile jezi.
nakshi.
Kwa upande wangu mimi jezi yake yeye ni jezi nzuri kwa upande wake yeye. Na mimi jezi yangu ni nzuri kwa upande wangu mimi, na ndio maana wao wanaiponda jezi yangu. Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu ni lazima anavutia kwa upande wake yeye. Haijawahi kutoka jezi ya Young Africans alafu Simba akaikubali kwamba ni jezi nzuri. Hata siku moja. Miaka yote wamekuwa wanaiponda. Umeelewa? Na hata jezi ya Simba haijawahi kutoka shabiki wa Young Africans akaisifia kwamba jezi ya Simba ni nzuri.
Na imani utata umeumaliza. Sisi tunakushukuru sana Elizabeth.
Shukrani sana.
Asante sana.